Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer pamoja na Patrick pamoja na mamake Patrick. Jamani, tunafahamu Niffer pamoja na Patrick inadaiwa wapo katika mahusiano, na Niffer anadai kwamba Patrick si mpenzi wake, lakini ni rafiki yake wa karibu sana ambaye anamshauri vitu vingi sana na anamsifia sana Patrick kwamba ni mtu mwenye akili sana. Ni mtu ambaye ni kama mzungu yani. So anakataa kwamba si mpenzi wake, lakini watu wa karibu wanadai wapo katika mahusiano. Lakini pia Patrick hajawahi kufanya interview yoyote na kukanusha au kukubali kwamba yeye yupo katika mahusiano na Niffer. So watu wa karibu kina Juma Lokole na wengine wanasema wapo katika mahusiano. Ni kuficha ficha tu na nini, lakini ni watu ambao wapo katika mahusiano. Sasa kitu ambacho kimetokea ambacho kimeweza kunithibitishia hata mimi kwamba inawezekana kweli hawa watu wakawa katika mahusiano ni kwamba mamake Patrick ameonekana yupo kwenye duka la Niffer, ameenda kumtembelea pale. Kwa maana yake ni kama vile ameenda kumtembelea mkwe wake. Unaona bwana, ameenda kumtembelea mkwe wake, mke wa mtoto wake. Unaona bwana, kitu ambacho kiukweli kimeweza kuibua hisia za watu wengi sana na kila mmoja kuongea lake kuhusiana na hiyo issue ya mamake Patrick kuonekana yupo kwenye duka la Niffer. Unaona bwana kwamba leo na kesho kutwa labda hawa watu tunaweza tukafinya ubwabwa. Juma Lokole anakuambia endapo hawa watu wasipooana mwaka huu basi apigwe mawe aufe au wawe kama yule ambaye kwenye maandiko matakatifu zamani ilikuwa ni kwamba mtu ukifumaniwa uko na mke wa mtu basi unapigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo maana yake sasa hata Juma Lokole anasema endapo mwaka huu tusipofinya ubwabwa wasipofunga ndoa hawa watu basi apigwe mawe mpaka afe. Sasa hapa Juma Lokole amekuja na kuposti hapo picha ambazo zinamuonesha mama wa Patrick akiwa kwenye duka la Niffer, alafu anakuja kusema kwamba mwaka huu ukiisha bila ndoa, njooni mnipige mawe nife. Yakaja akasema unafikiri ndoa ni makalio kila mtu anayo? Kwa sababu kwamba Juma Lokole unavoji zatiti, anasema kwenye mapenzi ya watu yakitokea kutokea unaenda studio kututangazia kwamba unaenda studio kututangazia huku umevaa miwani kama kama tunakuona vile. Yakaja akasema kwamba ndio tena jamani, Niffer sikasema wameachana, wamebaki kuwa marafiki, vipi tena? Huyu akaja akasema kwamba wale hawajitambui kumchafua mwenzao kwenye media. Kiukweli kama mzazi unayejitambua huwezi kukubali uhusiano wa mtoto wako na watu wa design zile. Hawana adabu kabisa, hata siku moja mkwe atachambwa live. Huyu mwingine akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hata waendani kabisa kama wamebemendeana. Huyu akaja akasema kwamba nitieni wale wanao jamani. Huyu mwingine akaja akasema kumekucha na makucha yake, kwa sababu kwamba ina maana haoni hapo kama mwanae analelewa. Huyu mama haoni hapo kama mwanae analelewa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza hiyo picha ni ya zamani, sasa hakuna duka Kwanza hiyo picha ni la zamani, sasa hakuna duka. Juma kaa kwa kutulia. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba ametokea jana, leo mama kaenda kwa mkwe. Do, mapenzi haya bwana. Kwa sababu kwamba yani naona labda Niffer, yani naona kabisa Niffer ili penzi yeye ndo analishikilia, nyie linamtesa sana inavyoonekana. Kwamba bwana Niffer anatumia nguvu nyingi sana kulishikilia penzi ili penzi lisipotee. Kama Patrick, watu wanaona kama Patrick hana muda naye, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba mshenzi kabisa wewe, kwa sababu kwamba wewe ndo mshika kizida. Yakaja akasema kwanza, nimechoka kuwa mpweke jamani, hata wakunipigia simu hakuna. Naamini na mimi ipo siku nitapata mwenza sahihi wa maisha yangu. Pweke unachosha sana jamani. Yakaja akasema ndoa lazima isee, Yakaja akasema kaka Juma, utauponza we, haya mie nitakuja dukani kwa dada Esima, ninajua nitakukuta. Yakaja akasema malipo ni baada ya kupokea mzigo. Mwingine pia akaja akasema comment ya mama mkwe sasa du. Kwa sababu kwamba mama akasema anampenda sana NIFFER, nimempa mtu mzima mwenzangu. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba unajua kuumiza wenzio wewe. Kwa sababu kwamba he jamani, ni comment wapi mimi, mbona pamejaa? Mwingine pia akaja akasema Juma Tanasha Donna Oketch amefika Tanzania. Yakaja akasema mama lazima aende kozi, anatarajia mjukuu. Kwa sababu kwamba kama ndoa siku hizi ni ugali, kila mtu anaumudu basi sawa. Yakaja akasema kwamba wale mapaka shume wa sokoni miguu kwamba migumefeme iliyojaa sugu, hata kwamba iliyojaa sugu watasaga sana chupa, waambie mtoto atumii nguvu nyingi sana. Do. Mwingine pia akaja akasema Juma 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 Juma, ahadi ni deni, tutakupiga mawe mpaka ufe. Huyu akaja akasema kwamba na waliosema kuwa mama yake Patrick ampende NIFFER, sijui wataficha wapi sura zao. Kwa sababu kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya zaidi, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mwingine pia akaja akasema Nana Mapozi kaumbuka, Nana Mapozi kaumbuka. Kwa sababu kwamba Juma mtagi basi Nana yule Nana Mapozi na Laisa na yule wa Dubai. Yakaja akasema kwamba unawaza kama mimi yani, mwaka huu lazima tufinye mpunga. Do.